Kwingineko, mtazamaji, vyama tanzu katika muungano wa upinzani DCP na Jubilee vimetangaza kuwa zitasimamisha wawaniaji katika chaguzi ndogo zinazotarajiwa hivi karibuni. Chama cha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua DCP tayari kimetangaza wawaniaji wake katika maeneo bunge ya Malava na Banisa, huku chama cha DCP kikitoa ilani kwa Rais William Ruto kwamba atarajia kivumbi katika eneo la Mlima Kenya. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Joto la kisiasa katika muungano wa upinzani limeanza kupanda baada ya chama cha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua DCP na kile cha Jubilee cha rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutangaza kuwa vitawasimamisha wawaniaji kwenye chaguzi 22 zinazotarajiwa.
As it stands, DCP will field candidates in all the vacant positions in the country. However, we are in talks with our coalition partners, and many factors will be considered. We look at the emerging dynamics on the ground because we are a listening party. Sisi husikiza ground.
Hatua ambayo inamaanisha Gachagua na Uhuru watapimana nguvu iwapo hawatasikilizana, hasa katika eneo la Mlima Kenya, asili ya vyama hivyo viwili.
Kenyans will eventually decide that presidential candidate. Hii ya kusema tukae chini pamoja ni nzuri, but let the Kenyans first decide who the candidate is. So we are part of that coalition, but we as a party will also be selling our own, just like Kalonzo is selling his own.
Karibu sana.
Asante sana.
Tayari chama cha DCP kimetangaza Aden Mohamed aliyewania kiti cha ubunge cha Banisa kwa tiketi ya ODM katika uchaguzi mkuu uliopita kuwa mwaniaji wake, huku wakili Edgar Busiega akipeperusha bendera ya chama cha DCP katika eneo bunge la Malava.
After listening to the ground and the supporters who supported me in 2022 on ODM, they told me go to DCP and run for this by-election on DCP.
I subscribe to the ethos of the party. The party is built on the background of listening to people, kusikiza Wakenya. I'm a villager by nature. I was raised in the village, and therefore that is what I believe in.
Chama cha DCP bado hakijatangaza mwaniaji wake katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini kutokana na mashauriano yanayoendelea. Eneo bunge hilo katika eneo la Mlima Kenya ni muhimu sana vilevile kwa naibu rais Kithure Kindiki ambaye iwapo atashindwa na Gachagua, wadadisi wanasema huenda akaangamia kisiasa.
Mbeere North is our seat. Government cannot win anything. Even if we go to a contest of contesting for a girlfriend with the government, it cannot win against us.
Kando na Kalonzo ambaye ameonekana kuungwa mkono na Gachagua, huku Matiang'i akiungwa mkono na rais mstaafu Uhuru, chama cha Jubilee kinashikilia Matiang'i atakuwa kwenye debe. Apollo Kamau, TV47.